Wale waamuzi wakichezesha mpira kwenye usawa kabisa ulionyooka. Unajua, yani mwamuzi kukosea inatakiwa iwe bahati mbaya. Yani tunaamini waamuzi ni binadamu, ila kukosea mwamuzi atakiwa iwe bahati mbaya.
Binadamu.
Sasa ile ya waamuzi wa jana, ile ndio bahati mbaya. Yaani ukiona mwamuzi amekosea jana, mtu akiona mwamuzi amekosea jana anakwambia ile bahati mbaya, hata mimi nisingeiona. Lakini kuna matukio ambayo yalikuwa yanaonekana jana, unaona kabisa wangekuwa wale waamuzi wengine wale. Kaka.
Tungepata penalti mbili jana.
Pacome ile ya kwanza ile ilikuwa tuta kwa Pacome. Kuna moja alicheza ni Mukwala kama sikosei, kama Mukwala, kama sio Mukwala basi ni Mukwala.
Ile
Alichezewa Mukwala. Ile ilikuwa tuta.
ile na Dickson Job.
Ehe, ile.
Sasa ile pale tunamsifia line 2 kwa sababu line 2 aligundua ile ni offside mapema.
Ehe. Ndiyo kabisa.
Mwanzo kulikuwa na tukio la offside, ndio likafuata tukio la Jobu na Mukwala.
Ehe. Lile waamuzi wale wengine wale wangekuwa wamefunika.
Msiwaseme hivyo jamani.
Yani wale wangefunika. Sasa hapa unajua hatuwasemi, ila wanatakiwa kuchukua notice. Unajua yani dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa na maneno mengi nje ya uwanja, alafu unakwenda kuimaliza kiasi cha kwamba hakuna kocha, hakuna mchezaji ambaye amelaumu. Yaani ni kitu ambacho lazima hata nyie mkae mjifikirie. Unajua vitu hivyo ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo watu wanatakiwa kuvichukua. Na hata pia angalia vitu vya ziada, tuondoe kwenye muonekano. Waamuzi wetu huwa hawawi na zile tunaziita radio call ambazo wanavaa kama maiki wa naniliu wa wale waamuzi.
Wanakuwa nazo.
Kwa nini waga wafanye mawasiliano? Mbona jana wale jamaa walikuwa wanafanya mawasiliano? Kuna mmoja jamaa ameamua kabisa anataka kuamua ile ya Mukwala, alitaka kuamua hivi. Akamsikiza jamaa akamwambia, jamaa akapuliza akamwambia offside, tugeuze mpira urudi huku tuendelee na kazi.
Offside.
Kuna faulo zilikuwa zinatokea. Yaani mchezaji ana dribble mpira dribble afu anaanguka.
Anaambiwa nyanyuka, nyanyuka.
Jamaa anamwambia nyanyuka tuondoke. Afu unamsikia jamaa anazungumza pale, anazungumza na refa. Unamuona kabisa pale mdomo unacheza cheza. Anazungumza na mwenzie.
Sasa kuna kadi ya njano aliipata Pacome.
Pacome. Ile kwetu ile kaka. Isingetokea ile.
Sasa kuna kadi nyingine ya njano dakika ya 93. Shadrack Isaka Boka. Yanga walikuwa wanashambulia, mwamuzi akapuliza filimbi ya offside.
Ndio. Boka katandika bomba.
Boka akafunga goli, maana kile kilikuwa ni kitendo cha kupoteza muda.
Muda.
Mwamuzi akamtia kadi ya njano.
Alala. Na kuna moja tukio nimelipenda kwa mwamuzi bwana. Lile mwamuzi ni kama aliwasaidia Simba tu lile. Unajua mpira jana haukumalizwa dakika za nyongeza. Yaani ziongezwe dakika za nyongeza.
Kulikuwa na shida kwenye nini wanaoonyesha kwenye TV.
Ndo walikuwa wananiliwa.
Ilikuwa inaganda ile nini yao.
Ile nani yao.
Lakini kule kwa mwamuzi ilikuwa ni sawa.
Ilikuwa ipo sawa. Nikajua labda alimaliza.
Hapana.
Nikajua aliona.
Kama kwa sababu kwa watu ambao wananiambia wameangalia mechi kwenye TV, wanasema kuna baadhi ya muda sekunde zilikuwa zinaanza sifuri. Yaani mechi inaenda inaenda afu sekunde zinaanza upya, sekunde zinaanza upya. Kulikuwa na shida nadhani kwenye mambo yao. Lakini kwa mwamuzi yeye alikuwa sahihi.
Ndo maana nyinyi ambao mlikuwa uwanjani mmemaliza zote.
Ilikuwa yeye sawa.
Sawa kabisa ese. Nikajua labda mbona kama
Kawafeva. Unajua hii mechi kwa yule mwamuzi Amini Mohamed Omari, ni mechi ambayo yeye hakujitangaza. Sawa. Na unajua ukipewa mechi, ukipewa kitu cha majaribio lazima uperform ili washawishi next time wakutafute.
Ndio. Kwamba siku niiteni.
Sawa. Kwa performance kwa mechi ya jana ilikuwa ni lazima awe perfect kadri awezavyo ili kesho na kesho kutwa tumuite. Na
Na pia unajua kitu kizuri, wale jamaa waga wanapendaga sana wakiwakilisha taifa wafanye kwa 100% ili mseme wale jamaa taifa lao wamenyoka sana.
Na mimi naamini kwa performance jana ya mwamuzi Amini Mohamed Omari, huu utakuwa ni mwanzo wa yeye kuendelea kuja, au hata kama hatokuja yeye basi watakuja waamuzi wengine. Na kutokana na kwamba hii mechi imeisha bila kelele yote ya mwamuzi, natamani sana huu uwe muendelezo, na hii narudia tena, nishasema awali, uwe mwendelezo wa mechi hizi za maamuzi na mechi hizi kubwa, wawe wanachezesha waamuzi ambao Hawafungamani na upande wowote.
Sio kwamba tunasema waamuzi wa Tanzania wanafungamana, ila sisi tunamaanisha yani mtu atoke sehemu ambayo yani hajui Simba na Yanga, hajui utamaduni wao, sijui nini.
Waamuzi ambao wanafungamana, hajui Simba na Yanga, hawezi kupigwa pressure. Mwamuzi ambaye atafanya maamuzi yake.
Mwamuzi ambaye mpira ukiisha ndo mnajua peji yake ya Instagram anaitwa nani. Kwa sababu hao Watanzania mnawajua, kwa mnawapiga panchi mwanzoni kabisa. Isa Suleiman, tangazaji la boli. Naona Isa ameingia hapa, mlikuwa naye jana.
Nilikuwa naye kijana. Umeona. Kwa hiyo mimi sina shaka na performance ya mwamuzi.
Ndio.
Ilikuwa perfect sana.